Sasa mimi naitwa Martin, nimekaa hapa zaidi ya miaka 20, nafanya kazi ya shushaina hapa, lakini leo asubuhi saa 12 nikija nimekuta nilikuwa nimebomolewa, na hakuna kitu tumeulizwa ni ya nini ama nini, ni kubomolewa tu, tunakuta tumebomolewa, na mbele yetu kuna kazi na hawa hawajaguzwa, lakini sisi ndio tumeguzwa. Sasa tunataka kujua hii mambo imetoka wapi, ni gavana mwenyewe ama ni MP wametufanya hivi? Juu hakuna mtu mwingine tumeona, ni MCA tu tumeona hapa ndiye amekuja kutuletea, ama ni nani amekuja kutubomolea? Na hii serikali ni ya bottom up. Kwani yule mtu mdogo ndiye anaanziwa? Sasa sisi tunataka serikali ituambie ukweli. Juu hapa tuko zaidi ya watu 30 na tumebomolewa.
Sasa kwa majina naitwa Ernest Njogu. Mimi ni mmoja wa Shushaina wenye tunafanyia kazi hapa. Hapa tumeishi, tumefanyia kazi zaidi ya miaka 15. Na hiyo miaka yote tumekuwa tukilipa, sisi tunalipaka kanjo na hatujakuwa na shida na wao. Lakini juzi ilikuwa mwezi wa 5 tarehe 31st, wakatuletea barua ya 7 days tuwe tumehama, na tukawauliza tunahama tuende wapi? Nyinyi ndio mlijenga hii kitu, nyinyi ndio mnafaa kutuambia endeni pale. Sasa hiyo swali hawakutujibu. Sasa leo tumeamka asubuhi na mapema kufungua kazi, tukapata duka, kila kitu, shedi yetu imebomolewa. Wanaweka kwa maroli, wanapeleka huko kwa nini? Kwa kanjo. Hata tumeendea hizo vitu huko. Ni MCA tumempigia simu akakuja, akatukobolea kagari tukaleta vitu zetu hapa. Lakini zote wamekatakata na marangi zote zimeharibika. Sisi tumekuwa hapa kwa zaidi ya miaka 15. Hii nyumba, mwenye kununua hii nyumba alinunua last year but one, iko na miaka kama 2 ama 3. Na alinunua bila hizi milango kuwa saidi yetu. Ile milango, hii milango ametengeneza tukiwa hapa. Akaangalia hii side. Sasa na hakutuambia aje, tafadhali vijana mnafanya kazi ya sheni, mko mbele yangu. Hajawahi ongea na sisi. Tumepata tu authority imetoka from juu, imekuja imebomoa.
Na kuko na hizi allegations zinasemekana ya kwamba hawa watu wa Shushaina wanatolewa hapa kwa sababu wako katika road reserve. Mimi niseme hivi, unajua kama serikali iko na pesa ya kununua shamba ipatie hawa watu pahali pa kufanya kazi, basi tunaweza anza kuongea hiyo lugha. Lakini kama serikali haina pesa ya kununua shamba iwapatie, the only place tunaweza allocate hawa ni pahali ya public land na ni shamba ya serikali, either it is a road reserve or any other public amenity inafaa ifanyike kazi pale, kwa sababu hawa ni wananchi wetu na ni wananchi tunajua hawawezi afford kununua shamba, lakini liwe liwalo, lazima wafanye kazi ili waweze kupata pesa. Hawa watu mnasema wako hapa illegally, ili wakati mlikuwa mnachukua hiyo ushuru, mlikuwa mnachukua na basis gani? Kwa sababu serikali haiwezi nenda kuchukua ushuru kwa mtu anafanya biashara ambayo ni illegal. You can imagine mtu anauza bangi alafu ati serikali inaenda inakata ushuru kwake. Inawezekana hiyo? Na kama mlikuwa mnakata ushuru kwa hawa watu, ni kumaanisha watu walikuwa wanafanya kazi inafaa na pahali pale ambapo panafaa. Na saizi haiwezi kuja saizi kwa sababu labda mumefikiwa na mtu mmoja ama wawili, mnageuka, mnakeuka sheria. Ama ni mambo ya road reserve, watu wengi katika Ngong hii yetu, katika Kajiado North yetu, katika Kajiado yetu, hata Kenya mzima wako katika road reserve, na tunajua hivyo, na wako pale ili waweze kujikimu kimaisha kwa muda fulani. Wakati maendeleo itakuja, hata wao wenyewe wanajua watabidi wametoka. Lakini tukiongea saizi, hawa si wao wenye wako kwa road reserve Ngong peke yao. Kama ilikuwa ni mambo ya road reserve, tungelitoa kila mtu ako kwa road reserve mpaka zile buildings zenye ni permanent, ili tuweze kupata reserve yetu ya barabara. Lakini hatuwezi anza na wachochole na tunaacha watajiri, kwa sababu hiyo si uongozi yenye sisi tulipigania. After all, mimi nilichaguliwa na UDA na chama yetu ilikuwa inasema bottom up, tunang'ang'ania mahasla. Na kama hakuna hawa si mahasla, basi mahasla wengine ni kina nani? Hao ndo wale mahasla sisi tulikuwa tunapigania, na hao ndo walitushikilia. Na governor hawezi kupeana oda ya watu kama hawa watolewe, na mimi najua governor atasimama na hawa watu na atawashikilia. Kwa hivyo hawa viongozi wenye wanafanya makosa kama haya wabebe mzigo wao peke yao, wasiingize jina ya kiongozi mwingine yoyote, ikuwe governor, ikuwe MCA, ikuwe nani.